Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ambayo inakurushia update.
Unavyolia hivyo,
Tupo nyumbani kwa Mfalme Zumaridi na lengo kubwa kuwepo hapa nyumbani ni kwa ajili ya kujua mambo na tuhuma ambazo zinamkabili Mfalme Zumaridi.
acha sawa, roho inakuuma, naomba tu unyamaze. Yaani mwenye roho inaniuma, sio mwenyewe tu, hata mwenye roho inaniuma.
Tunafahamu kwamba Mfalme Zumaridi mpaka sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma mbalimbali ambazo zinamkabili.
Naomba unyamaze,
Sasa tupo nyumbani kwake na tupo na binti wake wa kwanza ambaye tutakwenda kuhojiana naye kulingana na mambo na tuhuma nzito ambazo zinamkabili Mfalme Zumaridi.
usikate tamaa, mama atatoka. Umesikia? Nyamaza, mapito tu hayo.
Sasa kabla sijaendelea, kwanza nikutake na kusii kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii na kurushia update na info zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Usilie, usilie, nakuomba usilie.
Kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe.
Sasa ukilia hivyo sawa, roho inakuuma, ukilia hivi ndo atatoka.
Ni kuombe usubscribe, lakini kuna alama ya kengele itatokea ili kupata notification na habari zote, basi ubonyeze na alama kengele.
Nyamaza rafiki yangu, nakuomba please, nakuomba nyamaza, nakuomba nyamaza, kichwa kitakuuma.
Samani dada, mambo vipi?
Safi.
Dada, tungependa kujua mawili matatu ambayo yamemtokea mama yako Mfalme Zumaridi. Kwanza kabisa pole kwa matatizo.
Asante.
Kwanza tujue jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Angela.
Angela. Angela, kwa mambo kibao ambayo yamekukuta kupitia mama yako mzazi, tungependa kufahamu machache ambayo hakika Watanzania wanataka kujua. Kwanza ukimzungumzia mama yako, ni mtu pekee ambaye alikuwa na maajabu mengi, lakini vile vile alikuwa na miujiza mingi. Unazungumzieje alivyofunuliwa na mpaka kuwa mchungaji mama yako Mfalme Zumaridi?
Mimi sielewi, mimi mamangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa tu.
Alikuwa mfanya biashara mkubwa tu, lakini swala ambalo mpaka mfalme akatrendi kwenye mitandao, lakini vile vile akawa na pesa nyingi na akawa ni mtu ambaye anakubalika kijamii na kwamba ni mchungaji. Ilikuwaje miujiza na vitu ambavyo mpaka sasa hivi alikuwa navyo?
Mimi mamangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa, kwa alikuwa anaenda Marekani huko, yaani kila nchi mbalimbali mimi mamangu alikuwa anaenda. Kwa hizo tu ni skendo tu za watu.
Skendo za watu. Na swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda labda alikuwa na joka kubwa na vitu kama hivyo na mazuazua ambayo yanaonekana ndani ya nyumba yake, unazungumziaje na kuitaarifu umma zaidi kupitia hilo jambo?
Kwa hilo mimi sielewi, na chumba anachosema cha siri mimi sikifahamu, kwa najua tu ni skendo tu za watu kumchafulia jina.
Tuambie sasa kuhusiana na mama yako unavyofahamu katika huduma yake ya kimungu, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mimi mamangu alikuwa ni mtu wa dini. Kwa wanavyosema sijui 1 2 3, mimi sielewi. Kwa mimi hapa mimi nilikuwa Marekani, kwa kutoka huko ndo habari hizo ndo nazisikia.
Mpaka sasa hivi kwanza tujue habari za huko ambako ulikuwa unasoma, tufahamu na kabla ya wewe mama yako kutoka kwenye huu uchungaji alikuwa ni mtu wa kawaida na maisha yake yalikuwa ya chini. Tuambie siri kubwa ambazo zilionekana pale ambapo mama yako alianza kuonesha mabadiliko na kuwa mchungaji. Ilikuwaje mpaka mabadiliko haya yakatokea?
Mimi mamangu alikuwa anauza nyanya na vitunguu. Kwa hivyo hivyo kidogo kidogo riziki yake akipata 200 shilingi ngapi, hiyo hiyo tu ndo alikuwa anarizika nayo.
Ilikuwaje mpaka pesa nyingi akazipata na kuwa mchungaji?
Mimi kwa hilo kaka, maswali hayo mimi sielewi.
Unaiomba vipi serikali iweze kumwachia au kumtetea kwa tuhuma ambazo zinamkabili?
Mimi nilikuwa naomba tu serikali imwachie tu mamangu, zote hizo ni skendo za watu.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yameonekana kwamba anafanya hayo mambo dhahiri kabisa na anakabiliwa na mashtaka mengi sana, lakini lingine likiwepo kusafirisha binadamu, kwamba alikuwa anahusika na swala la kusafirisha binadamu kwa nani.
Jamani, usilie,
Hilo unalizungumziaje hasa wewe?
Mimi mamangu hajawahi kusafirisha binadamu.
Na mambo mengine labda ambayo yamedhihirika kuonesha kwamba watumishi kutembea juu ya miili yao, kuwatumikisha kama watumwa, hili unasemaje?
Mimi sielewi, Chafulia tu mangu skendo mbaya.
Lakini ukizungumzia kwamba wanamchafulia na kati baadhi ya vitu vilikuwa vinaonekana, ukiangalia kabisa maisha ya mama yako jinsi ambapo alikuwa anaendesha kanisa, alikuwa analiendesha katika hali ya kishirikina, na wewe ukitambua kabisa, japokuwa ulikuwa nchini Marekani. Sasa utuambie ukweli kwamba ilikuwaje mama yako akaweza kuliteka kanisa na baadhi ya watumishi wakawa wanalala chini, anapita juu ya miili yao. Hii unalizani ni la kawaida mchungaji kupita juu ya miili ya wanadamu? Pole sana. Unaweza ukalizungumzia kwa ufasaha kwamba ungekuwa wewe unasali katika kanisa fulani alafu mtu anapita juu ya mwili wako, nadhani ni sahihi kabisa?
Hapana,
Sasa unalizungumziaje kwa mama yako kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya vile? Watanzania wanataka kujua na Kenya kwa ujumla, Afrika Mashariki wanataka kujua, je, na wewe una namna yoyote ambayo una upeo ambao unaweza ukamponya mtu kupitia nguvu, labda nguvu au imani ambayo ulionayo, una uwezo wa kumponya mtu?
hapana.
Swala ambalo alikuwa analifanya mama yako, una nini comment ambayo unaweza ukajazia kupitia swala ambalo alikuwa analifanya mama yako, kwa vile ambavyo alikuwa anatoa huduma, labda iza iwe kimungu au kishirikina, una nini comment yako kwa huduma ya mama yako ambapo alikuwa anaitoa?
Mamangu alikuwa anatoa tu huduma ni nzuri kwa watu.
Ndio maana nimerudi mwanzo kabisa kukuuliza, je, ni sahihi mama yako kupita kwenye miili ya watu juu? Sio sahihi. Kwa hiyo ni huduma nzuri au ni huduma mama yako jinsi ambapo alikuwa anaendesha kanisa, alikuwa analiendesha katika hali ya kishirikina, na wewe ukitambua kabisa, japokuwa ulikuwa nchini Marekani. Sasa utuambie ukweli kwamba ilikuwaje mama yako akaweza kuliteka kanisa na baadhi ya watumishi wakawa wanalala chini, anapita juu ya miili yao. Hii unalizani ni la kawaida mchungaji kupita juu ya miili ya wanadamu? Pole sana. Unaweza ukalizungumzia kwa ufasaha kwamba ungekuwa wewe unasali katika kanisa fulani alafu mtu anapita juu ya mwili wako, nadhani ni sahihi kabisa?
Hapana.
Sasa unalizungumziaje kwa mama yako kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya vile?